Bana, asubuhi ya leo sisi tumefika hapa stesheni. Kubwa hasa linalozungumzwa hapa ni kile ambacho kimefanyika jana. Young Africans imejulikana atacheza na nani, Azam atacheza na nani, lakini Simba atasubiria wale ambao watakutana baina ya Uhamiaji dhidi ya yule atakayekuwa ni mshindi katika kombe la shirikisho nchini humo. Hapa mjadala mkubwa uliopo ni nani ni mkubwa. Kila mmoja anatetea hoja yake. Naomba nisikie kwa mzee Masatu. Kwake yeye anaitafsiri nini? Tafsiri ya ukubwa ni ipi mzee Masatu? Wali gani?
Bado mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tu kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida. Katika siku mpya kabisa ya Ijumaa, basi tuko barabara.
Uso wako una furaha na bashasha ndugu yangu.
Mimi na furaha sana. Unajua kuna vitu vingine wanasema hivi, mtoto mkaidi adhabu yake ni kali. Au kuna mtu ukitaka kumfundisha, mfundishe mtu kwa vitendo. Mimi najaribu kuuliza ndugu zangu jambo jepesi tu. Sisi tunawaambia kwamba Simba yuko level nyingine kuhusu swala la mpira wa miguu nchini Tanzania, ndio role model wa Tanzania. Lakini bahati nzuri majibu yanakwenda kutolewa wapi? Yanakwenda kutolewa Misri, kwamba huyu ni mkubwa East Africa Mashariki na Kati, hususan kwa Tanzania, huyu ndio kwetu ndo namba moja. Leo angalia katika group stage nani, katika ile shirikisho, angalia katika shirikisho, mtu ambaye yuko juu kabisa kwenye timu za shirikisho mwaka huu ni Simba namba moja. Na sasa hivi watu wanakuja kuhangaika kuja kucheza kwenye ratiba, Simba yupo kwanza.
Kwenye first leg.
Wale majianti wale wakubwa wote wa Afrika kwenye mpira wao, kwenye ratiba hiyo wamo, wao wanagonga kuku, wanagonga juisi, wanagonga Pepsi, hawana hata shida aina yoyote. Wanasubiria kwanza kajamba nani hawa watu wanengeo, wakishafikia mimi nakwenda kunyakua tu mechi na ingia group stage.
Moja
Huu ni ushahidi umetolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba kuna watu wakubwa kwenye mpira katika Afrika hii.
Sasa unaposema watu wakubwa wana Yanga wanachanganyikiwa kwenye vichwa vyao au wanapata vigugumizi vya kuelewa maana ya ukubwa. Ukubwa ni nini? Tafsiri ya neno ukubwa.
Ukubwa wa klabu ni kuwa na pointi kubwa kwenye mashindano husika. Ndani ya klabu bingwa, ndani ya shirikisho barani Afrika kuna lenki zinatoka. Kwa sababu lenki ya Simba iko mbali. Na naelewa. Jana kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatoa mfano mmoja, anasema baba akidondoka au kama amelewa haiondoi ubaba. Haiondoi? Utamuinua tu baba yako, utampeleka ndani, lakini bado utamuita baba.
Ni baba yako utamuita baba.
Simba kushuka katika shirikisho si kwamba ametoka kwenye ukubwa wa mpira huu wa Afrika na Tanzania kwa ujumla, bado upo. Na ndio nakwambia majibu yametoka Afrika jana, Misri. Yametoka Misri kwamba wewe mkubwa asubiri kwanza watu watoane ngeo. Yanga anaanza kwenye kajamba nani kusaka, uende kaishia kwenye vumbi huku.
Sio Yanga hii wewe.
Mimi kuanza kweli. Acha
Yanga hii ambayo ina CPA, ina CPM, ina MAP, iishie huko.
watu bana blaza, juzi niliangalia mechi moja ya Uholanzi pamoja na Uingereza. Uingereza na watoto wadogo wa miaka 16, wa 18 na 24. Umuundo huo ndio wa Simba Club unajua? Yanga hana mchezaji mdogo.
Inawezekana hilo.
Leo Aziz Ki miaka 30.
Ameshafika kumbe.
Anakuwa mchezaji bora, anakuwa mchezaji bora nani, anakuwa mchezaji bora nani Ivory Coast ana miaka 26. Amekaa miaka mingapi hapa?
Kwamba amefikisha 4.
Ana 30 sasa hivi blaza.
Azizi si wa 96 shekhe.
Nani?
Azizi.
Tuangalie, anachukua tu, anakuwa mchezaji bora Ivory Coast ana miaka 26.
Kwani mtu aliyezaliwa 96
Umri ukisha kwenda, umri umeenda, umri umeshaenda. Yanga na wachezaji karibu almost wote wana miaka 32, 31. Sasa mimi nakuja na silaha mpya miaka 22, 23, 24. Mikimbio ni tofauti.
wana malengo ya kuvuka pale walipokomea katika msimu wa 24 25.
Waanze kwanza kwenye vumbi huko, walikuwa pewa matuta kwanza walime.
Ndipo walipoanzia msimu uliopita na wakafika robo.
Ndio waende ndio likalao kule kaanze. Mimi simo huko. Kwanza kuwazungumzia utakuwa nikosea adabu nani Jafet.
Kwa tuachane nao.
Mimi niko sali nyingine kuwazungumzia wale, mimi nikosea adabu.
Kwako sasa upande wa shirikisho ambao unamsubiri wa first leg ya malizi ya kwake ukutane naye wewe uvuke hatua ya makundi.
Unaweza kufika kule ambako unakutaka wewe kuzungumza kuwa kulichukua taji hilo au kufika tu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Kwa mtazamo wa kisayansi kabisa, Simba kashaingia group stage tayari shirikisho. Yaani kisayansi kabisa ukiangalia Simba tayari yuko group stage.
Hiyo ni sayansi kabla ya kucheza.
Sasa unakwenda mimi nakwenda Ethiopia zi kucheza zile kitimu gani au nicheze na kitimu cha Zanzibar kile kidogo? Mimi nashindwaje kuisema kwamba mimi niko group stage?
Mdharau mwiba mguu utatende.
Wewe utakuwa umetaka mwenyewe, hata kama unapekua mwiba unaweza ukauzuia.
Kwa hiyo kwa namna unavyoona kikosi kinaweza kikapita vizuri.
Hiyo mimi nishamaliza hapo tayari. Yaani sasa hivi mimi ninachofikiria sasa hivi ni Simba Day. Kwa taarifa za jana za CAF nimeshamalizana nazo kwamba mimi niko group stage. Nasubiri kuanza lini na kumaliza lini. Hii mechi ya hii ya kipona ya kumbi kumbi hao kwenda kuna nini na kwenda kunya nini nishafuta huko.
Haikupi pressure aina
Hawa ndugu zangu ndio wenye kazi. Lakini kikubwa tu nizungumze wana Simba wote, tarehe 3 mwezi wa 8 tuna jambo letu. Ndio jambo la kihistory.
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa ndo waasisi wa Simba Day barani Afrika. Takriban vilabu kama 50 au 60 vimeomba kuja kucheza game hiyo tarehe 30.
Tarehe 3.
Mwanzoni tulikuwa tunapeleka barua. Sasa hivi barua tupeleke, sasa hivi watu wanaomba.
Ila watu ndio wameomba.
Lakini cha kusikitisha kitu kimoja kinaniumiza sana. Kwenye timu hizi zilizoomba Yanga hayumo.
Sasa tarehe 8 unakutana naye
Kwa nini wanajipa tarehe ambayo imepangwa na shirikisho? Kwa nini wasiombe ambayo iko free?
kwamba mkutane nao. Kwani wewe jana haujaona ile picha ya Chama, Pacome pamoja na Aziz Ki? Wao wanasema msiporudi watawafuata mlipo.
Kuna Yesu, kuna picha nyingi tunaziona zingine za kina Yesu na Maria, za kina Yesu tunaziona wala hazitishi. Unaweza ukaipiga hata konzi hivi kama vinyago tu, vinyago vimechonganywa vinakusumbua nini?
Kwa hiyo hawakutishi.
Mimi nitishi.
Hauogopi.
Siogopi.
Kisasi kitalipwa.
Ninachotaka kuzungumza kitu kimoja. Nisikilize. Mpira una formula yake. Mpira una kanuni zake. Simba amefuata kanuni na formula ya mpira. Wameamua kupangusa watu wote wenye umri mkubwa, nimeleta watoto wadogo. Na nimepata bahati nzuri sana ya Mwalimu Devi. Anaingia uwanjani.
Anacheza.
Anamwambia Steve Mukwala, chukua namba 9 na mimi nachukua namba 9 huku. Nikuonyeshe namna gani striker anaweza kuwa ya kuwa na mikimbio. Kwanza kuna kitu kinaitwa mikimbio. Acha ukimbie kufunga kwa nini? Kimbia kimbilia kufunga Jafeti.
Kama gwede.
Jafeti mbona kimbilia?
Kwamba anaelekeza
Kuna starehe kabla ya goli kupatikana. Kuna mikimbio, kuna pass. Blaza.
anachokionyesha hicho.
Ndio anachokionyesha sasa hivi pale.
Kumbe Misri kuna hatari.
Na mimi safari hii sijui kama sijafukuzwa kazi kwenye makampuni ya sijui.
Kwa nini?
Siwezi kuacha kwenda kuangalia Simba Sports Club. Simba anacheza nichelewe kuchukua tiketi. Natafuta nasubiri nini?
Mzee Masatu.
Blaza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yale yote mliokuwa mnayazungumza tumeyasupport ndani ya Simba Sports Club, yote yamefanyika.
Vijana wana wapo.
Vijana wapo wamekuja wenye nguvu kazi, wenye kujua mpira sana sana sana. Na mpaka sasa hivi na mashaka. Najaribu kutafuta namba ya simu ya Mzee Gulam, baba yake Mo, ni msini kama nitaipata namba yote mlikuwa nayo nipe.
Lipi ambalo unataka kuteta naye?
Amnyang'anye ufunguo wa sefu ile, atamfilisi yule mtoto.
Kwa usajili aliofanya?
Atamfilisi bado, kwani kamaliza? Bado. Na Naisa anaweza kaichukua timu kaiweka Dubai, inatokea Dubai kuja kucheza hapa. Uweze kuona kama ni hasara. Na mtafuta Mzee Gulam amnyang'anye yule mtoto ufunguo. Asimwachie kabisa yule mtoto, asimwachie ufunguo wa sefu yule mtoto. Atamfilisi. Kwa hiyo mipango aliyokuwa nayo kuipeleka timu Dubai. Na sasa pale sijui kama alafu majina yaliyoletwa sasa sijui kama yanalogeka. Huwa mpaka umpelekee mganga akatafute.
Kwa misumari haipigwi.
Safari mganga
Maana msimu jana ulikuwa unazungumzia kuhusiana na misumari. Walivyoenda Zanzibar ukasema wameanza kurudi vizuri.
Na ndio brother. Zanzibar ilifanyia kazi kubwa sana, lakini hatuwezi kusema. Lakini mwisho wa siku lijibu likapatikana, tumeshalitengeneza limeisha. Unaelewa? Ile namba 3 inatoka Burkina Faso, jina lake ni nani yule?
Noma. Hebu mpelekee mganga akalichore kwenye kitabu chake agonge ile mpaka aje apate kumloga. Mloga saa ngapi mchezaji yule?
Kwamba
Aua, noma. Unaweza kumloga mtu? Hebu jaribu kutoa binadamu wa kawaida.
hatari. Kwa wale wanaosema sijui Simba imeokota kwenye timu ambazo zimefeli.
Au Debora au Mkwala.
Unajua wanayanga wanazungumza mengi kwa hivi sasa kuhusiana na Simba Sports. Wao wanadai kuwa Simba wameokoteza okoteza huku. Wewe unasemaje kwenye hilo?
Majibu aliyatoa Ally Kamwe. Ally Kamwe majibu aliyatoa kwamba lolimodo wa mpira na bingwa usajili Tanzania ni Simba Sports Club. Simba mnapokaa kimya mnatuumiza. Kazungumza maneno hayo Clown
Akumbe Simba kikazi
FM. Akasema mkikaa Simba msito kupata wachezaji. Ally Kamwe huyo, na ushahidi ninao.
wakili
Nimemwacha Mkude amechukua. Nimemwacha Chama mchukua.
amemchukua.
Nimemwacha Baleke siku mbili tatu anachukua. Mimi ndio muda swala usajili sijawahi kukosea. Ukizungumza swala mpira liko Simba Sports Club.
Wewe ndo scout wao.
Hakika asilimia milioni. Asilimia milioni Yanga ilitengenezwa na Simba. Na safari Simba anakwenda kimya kimya, anasubiri sasa kuwaacha. Kwa sababu sipigi kelele sasa hivi. Sasa hivi nikipeleka jina napeleka dola 400,000, napeleka dola 500,000, unamchukuaje mchezaji wewe?
Kumbe hawa wachezaji waliokuja wanaitwa pesa nyingi imetoka.
Wewe fanya hesabu. Kuna mmoja kachukua dola 600,000 bila kitu. Aliyobaki ni dola 500 500, 400 400.
Na hii ambayo Stephane Aziz amechukua Wakono ndo kachukua huko.
Azikia pewa hela. Imetoka wapi?
Sasa amebakije Young Africans?
Mabeto.
Mobeto.
Gani? Jambo sikiliza. Jambo sikiliza. Kila jambo na wakati wake.
Kwa hiyo Hamisa ndo amebakisha Azizi hapa.
Leo ni siku ya Ijumaa.
Aliyamu.
Siku ya Ijumaa, sio Ijumaa iliyopita. Leo ni siku mpya kabisa ambayo Mwenyezi Mungu hajawahi kuleta katika dunia. Ile inafanana na ile iliyopita. Lakini ni siku mpya kabisa Mwenyezi Mungu ameileta katika uso wa dunia. Leo tunatamba tunalinga. Ni siku mpya kabisa. Sio Ijumaa iliyopita. Zinafanana tu.
Ndio nakubakisha.
Sio, umeelewa?
Okay.
Sasa hayo yameshapita.
Kwani anaweza kumuua kwenda naye kule?
Haya yalishapita, tugange yajayo. Simba tuko safi, tukutane tarehe 3 katika jambo letu la Simba Day.
Wazungu
Tarehe 8 unajua inazungumzwa kama nilivyokuambia, na watu wana shauku zaidi kuona vijana wa Simba Sports wakienda kuminyana na Young Africans. Ndugu yangu, kisasi watu wanasema watakilipa cha bao 8, Young Africans wanadai kuna bao 10. Wewe unatazama vipi tarehe? Siku zinahesabika.
Jafeti, yani kama ningekuwa na maamuzi kama sahihi au ningekuwa na hela nyingi kama Mo, kwani tusifanye saa 9 leo?
Mkacheze.
Kwa nini tuende mbali kote? Watu wana timu wanasema wanayo.
Iko vizuri.
Iko vizuri. Kwani tusifanye saa 8 tukakutana?
Mkawafuata Misri au wao waje?
Mimi Simba kuna ndege iko kule Jazimwa. Yaani Simba uko na ndege ya kukodi iko pale Misri pale. Captain haruhusiwi, rubani haruhusiwi kwenda kutoka ndani ya ndege, anapelekewa chakula, anapelekewa maji ya kuoga, anapewa huduma, wisi, kila kitu anakaa. Yaani kuambia tu Simba anataka kwenda mahala fulani. Ngoma lilishawaka hilo. Sasa kama kweli Yanga wanasema kwamba tukutane nao, wana hamu na sisi, na yale walikuwa wanafanya yote bado wanao kwenye vichwa. Ni wachache wanakuambia wewe Yanga wanataka kukutana na Simba. Hayo unayaleta wewe. Kama ni wanaume tukutane saa 8 au saa 9.
Deni lipi unadhani Simba linalo na linatakiwa kulipa kwa mashabiki wake na wanachama?
Deni lililokuwepo ni morali wa Simba urejee, yaani kuidhihirishia Afrika kwamba sisi ni mashabiki bora. Ndio deni lililokuwepo tu hilo, kwamba turejee kwenye hali yetu ya kawaida ya kujaa uwanjani, mnyama anakuja kivingine, tuko barabara.
Mashine ya kuongea safari hii ni kama haijawapamba sana wachezaji, bali kugawanyika, sijui umeme kukatika, sijazisikia sana. Ni kuwa anatunza maneno ya akiba kuwaona wachezaji nini watafanya kabla hajachukua mamlaka ya kuzungumza.
Ahmed Ally amezungumza mambo mengi sana, na mimi moja nikapata ushahidi. Unanielewa? Siku nakuja Jean Charles Ahoua, niliona umeme, nilikuwa Kurasini ukatikisika, system ikayumba.
Hiyo Kurasini saa 12 jioni.
Hiyo Kurasini ilikuwa na jioni ikayumba, nilikuwa nauliza watu kuna shida gani, kuna tetemeko. Baadaye nakuja kuambia kwamba kuna chuma kimeingia, mchezaji bora kutoka Ivory Coast. Yote keshazungumza. Brother, hawa sisi tunao.
Kumbe umeme ulitikisika kidogo.
Mpaka sisi imekata, watu tumekaa Masaka tunasubiria kwa sine.
Hiyo kurasini.
Sikuwa nakumbuka nimetoka masaa 6 usiku kazi kwa ndio sisi imekuja kurejea kukaa vizuri baada ya mwanaume kutangazwa. Haya vitu vyote kashazungumza. Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri sana.
Mmejipanga vilivyo.
Sana sana. Mimi nachotaka kueleza hivi, kama kweli wana timu, tukutane leo saa 9 au saa 10. Hata saa 8 kutoka Misri pale si masaa mangapi vijana nikiwaita tu, nikiwaambia njooni. Kuna mtu anataka njooni. Uone kama anakuja kuleta timu.
Wanasimba, mmeridhika na usajili uliofanyika ndani ya klabu ya Simba Sports?
Kwa asilimia milioni sasa hivi hatuna sababu ya kulaumu viongozi wetu. Tutakuja kulaumu wachezaji wenyewe. Kwenye usajili ni kamari. Usajili ni swala dunia nzima.
Ni kamari.
Lakini nina imani kati ya wachezaji waliokuja huenda kafeli mmoja au wawili. Sina hesabu ya kufeli kama waliofeli wale wengine.
Hesabu hiyo hauna.
Sina, kwa sababu sasa hivi kitu tulichokitaka kimefanyika. Mchezaji amekwenda kuchukua kwenye klabu yake, tumeangalia namba zake, tumemleta sisi. Labda ashinde aina ya maisha ya Tanzania mchezaji mwenyewe, kwa sababu Tanzania hapo ni kama peponi. Tanzania ni mbaya mimi na wewe Jafet, lakini kwa watu wenye hela hapa peponi.
Hapa peponi.
Akuta mtu anatiwa milioni, anachukua, kuna watu wanachukua milioni 28, kuna watu wanachukua milioni 30, kuna watu wanachukua milioni 40. Zinaweza kumtia kiwewe.
Mzee.